Mbao juu yake manze. Na ndo tumeanza show. Ni mbaya 420.
Tumeanza shughuli ya masho.
Tunaanza shughuli manze. Tunaanza shughuli.
Ama tunaingia mjii.
Tunaingia mjei 420.
Tunaingia site.
Kama tuko kishi kiki tuko Mangwae unaelewa?
Kama zimeshika.
Manze.
Kama zime nice.
Kazi ime nice manze.
Manze hii wiki ni wiki ya mshahara ama ni ile wiki watu wanalipwa.
Nikiamshande manze. Hii wiki manze kama uko na deni yangu tafadhali kindly please.
Watu wa end month.
Abu chekesha M-Pesa yangu.
Watu wa M-Pesa jo. Watu wa end month.
Watu waende manze. Abu mchekeshe kichele.
Imefika. Man, ni episode ingine, episode 13
Yeah, episode 13.
Ya Moments.
In between.
Moments.
In between.
Kijana wetu hapa tangu aende Ramadhani hajai rudi jo.
Manze,
Tujue alifasta kadedi.
ameenda kubugia pilau bado.
Kubuza ile mimi ya ile pilau hapana, alafu jamaa amekaa hivi kwa choo. Anahara.
Ni mbaya. Yaani ni mbaya. Kama umeenda tu umekula kula hivi hivi place hujui ama umekula kama hujanao hygiene, mtu wangu utaendesha.
But si ni kama hujazoea food ya spices.
Maybe hajazoea food ya spices, lakini unajua mimi nakula kila kitu.
Umeenda kubugia pilau imewekewa karibu spices 10 bana.
Unajua tunaweza kula na wewe, wewe uhare na mimi nikose kuhara.
So jaribu kusema.
Nasema injini ya tumbo yangu ni deadly mtu wangu.
Jaribu kusema sina ACL ama jaribu kusema
Sielewi ni deadly, inasikia hadi mfupa mtu wangu.
ni nguruwe.
Mimi tu chuma.
Wiki kuna vitu mingi zimekuwa zikitrend. Kuna ule ndio wamwagiwa acid jo.
Hiyo story nilisikia mazee.
Nani ako wrong bana?
Mi vile nilisikia story, nilisikia tu kijana alitumia kitu ka 1 point something million kumsomesha tu denge, kusomesha pundenga.
Kusomesha dem. Ameamua asijenge, ameamua yeye ajengi, anunui gari,
Ama moya jengi, anzi biashara, anunui gari.
ajengei wazazi.
Ni huyu jamaa tu, huyu denge tu ndako na yeye. Imagine ana invest kwa huyu denge. Imagine you are investing in, una invest kwa property yako.
Alafu
Alafu unasikia msee mwingine analima kwa shamba yako mtu wangu. Utaweza unaweza fanyaje?
singego kwa hiyo extent ya kumwagia acid.
Sasa una feel like angebasha tu aende.
Singemwacha aende.
Investment ya 1.3 million.
But hiyo ni nini tricky.
Ni ngumu, ni tricky. Ndio msee amua sasa ati kama unadai kuzidi. Kama unadai kuzidi.
Ama jamaa alikuwa mamondo ndio anaoa.
Hivyo ndo maybe alikuwa ameamua juu.
Sasa ana invest hapo.
Kuspend hiyo do yote 1.3 M tabuda boss.
Na kama ni hivyo, kuna ule boys pia hiyo wiki ingine alimwagiwanga maji na bibi. Ule jamaa pia huyo demu anafaa kushikwa basi. Ni see, yote ni GBV, yote ni GBV.
Sasa sijui vile inawaka na maboys. Unajua boy, unajua sijui serikali ina regard nini ku nini madem.
For fairness, unaona sasa hivi venye Mike Sonko amejumpin kina nani sijui hadi huko mwenyewe. Fanya hivyo pia kwa ule boy. Yule boy aliharibiwa sura bana.
Juu like unajua boys akifanywa kitendo kama hiyo, like inakamia tu, inakaa tu huyu kijana anafaa kuwa strong, anafaa kutekisa, anafaa kuchoma uso, anafaa kuchoma uso, yani hiyo alifanywa tu juu ya mistake.
Ati ni normal, hakuna hiyo, hakuna. Sasa mbona wameshika huyo boy? Mbona wameshika huyo boy?
Unaona, wanachukua lightly, wanachukua hiyo ilikuwa tu mapenzi, pia hii the same.
Na wale ilikuwa mapenzi. Na huyu jamaa ilikuwa deep design hadi ameinvest, hadi amekelea do.
Pia hii bado ni mapenzi, ni the same thing.
Huyu jamaa hadi amekelea do. Ile tunaweza elewa. But hii yenye huyu jamaa amekelea do sasa ndo wanataka kufuatilia washike huyu boy ati ako na makosa.
Si ndio? Zote ni mapenzi though ziko differently. Huyu ni dem na amemhanda na huyu ni boys na amemhanda.
Yote ni same. Wote ni watu wazima na wako na ID na wanajua ni makosa.
Ni same. Lakini dem hata mhandle ndio anakuhandle mtu wangu. Ati saizi unasikia umepiga denge.
Hiyo ni unfair.
Saizi unajua hata ukienda kwa police station useme kitu kama ati manzee nimepigwa na dem.
Hiyo ni unfair.
Unajua mapolisi watakuchekelea.
Watakucheka obvious.
Watakucheka ndio wakwambie bwana wewe toka hapa bwana.
Na pia ukiamua upige huyo demu, huyo demu aenda kushtaki
Na sasa ukiamua kufanya the opposite, upige huyo dem aende kwa police station, kuna venye wanatoka teke.
pia ni makosa. Hawa polisi wanaweza funga hata station na kuja tu kukuhanda wewe peke yako.
Ati nani amekupiga? Mbona amekupiga? But boy wana expecting like uchukue hiyo pain na hiyo torture wewe.
Hiyo si but you handle kama mwanaume. Si wote ni
Dem akupiga, dem akupiga bara, kupiga ngumi, wewe una
mbona ikifika place ya violence sasa tunaweka ati huyu ni mwanaume, huyu ni dem. But ikikuja kwa vitu za doo nini nini mnataka equality ati si wote ni binadamu.
Ka kuna equality, wa treat the same situation vile
Tuseme tu si wote ni binadamu. Na si hizi ndio rights.
wakitreat vile wametreat huyo boy, vile wamechukua situation ya huyo boys ndio vile wachukue situation ya huyo dem.
Yo denge. Huyo denge pia ashikwe pia yeye.
Juu mi bado ashikwe juu alienda hadi na 300K.
Huyo jamaa aliharibiwa sura bana.
Pia alienda na do, si ndio?
Alienda na 300K ya boys manze.
Ni same bana. Na sura, na sura.
Umechomwa, umetolewa sura mtu wangu. Wewe si Alejandro.
Face card bana, hata hiyo kando ulikuwa do peke yake imeenda.
Na bado
Akachukua do akaenda, na hiyo kesi ikaenda hiyo.
lakini ile acid ili eri wa kuchome na waba bana. Ile acid wala ilifanya sura ule denge.
Mbona ni mweusi mweusi.
Ni mweusi alafu nikaa imeiva.
Ala, si alikuwa nimeona na ilikuwa naimba kwaya ama demo SDA kwangi mademo wazuri hao.
Oh,
Kwangi mademo fiti. Ako kwaya kwaya amejificha hivi.
loyalty.
Ati wewe nisomeshe nini nini, ati wewe tutapanga naye maisha nini nini, anakutoka ona.
Loyalty. Sasa alafu utapata boy mwenyewe pia anatoka kwa SDA, si ndio? Sasa alikuwa amekeep, ameona like ameka hopes zake zote.
Alikuwa amekeep in relationship nini nini, ati tutabuild pamoja.
Anamtrust like ni yeye ni yeye. Sasa kuja kugundua huyu denge kumbe kuna vile anamcheza. Denge alimwambia nini ile? Denge alikuwa chuo akapata msee, si ndio?
Huyo wa SDA ama mgani?
Huyo wa SDA alifall in love na msee mwingine, si ndio?
Alikuwa na mse mwingine.
Ndio ikafanya huyu boys akakuwa triggered.
So boy na yeye nikaa kutaka kumove on.
Hiyo kumove inakuwa ngumu after umesha spend 1.3M bana, lazima tu but ifai kufika hiyo extent majamaa.
Ushaekelea bana. Kati ya hizi nini hizi situations.
Ifai.
Tuseme uko na dem, tuseme umpatana na msupa, msupa amekubamba. Umesema maybe nitakuingia na dem kwa relationship. Alafu dem akufinyia zidi. Umenielewa? Sasa opposite. Huyu dem alikuwa dhani unaingia naye kwa relationship alafu umfinye uzidi.
Umeona venye
Nani ako na makosa? Ama zote ni same?
hapo sawa. Hapo zote ni the same tu.
Sasa mbona dem akikuhit and run, wewe hufai kucomplain, na wewe ukihit and run dem ana complain na tumemchezea nini nini, na si hawasemangi hiyo the opposite ati pia yeye amekuchezea, amekutoka, ametumia deki yako bure.
Si ni hit and run tu. Sasa unajua Dem wanakunga tu, wanakunga emotional, wanadaingi like mimi najua wewe unaweza hit and run dem haraka, alafu isikuwe kwa akili yako. Iko tu ni moment tu.
Ehe.
Iko tu ni moment ili happen tu like ulikuwa unadai tu kutoa kutoa.
Lakini udem ata complain.
Lakini dem
Zi udem ata complain.
huyu dem ata complain.
Umehit and run, umemtumia.
But wewe atasema wewe umemtumia sijui, oh hiyo ndio ilikuwa intention yako.
Na sasa udem, wewe umekatia udem ukijua mnaenda kunia, alafu yeye hit and run. Mbona mimi nisicomplain ama niseme udem amenitumia?
Ukicomplain utaonekana tu na simp sana.
Kusimpaje? Udem si amenitumia.
Like si alikupatia kitu unadai. Sasa mbona
Hapo nipea kitu mimi nilikuwa nadai
wewe unadai mapenzi?
hiyo pia si ni makosa bana. Amenitumia vibaya.
Unasikia manguna.
Amenitumia vibaya.
Yaani kutumia mzee vibaya mazee. Oh, yaani vice versa bado ni mbaya, ni terrible.
Bado ni mbaya zote.
But all in all siku hizi manze, ukitaka kufanya tabia kaa hiyo manze, unaambia tu unakuwa tu free. Unaambia mimi naye sitaki story yoyote. Tunapigana hii kitu alafu kila mtu anaenda njia yake.
Kila mtu anaenda shughuli yake.
But usipoambia nguna kitu kaa hiyo, anajua tu hii form iko kaka deila.
Ana fall in love.
Na hiyo ndio kitu anaku saa hii manze.
Amekuja kutafuta mapenzi na wewe ulikuwa unapita bana.
Saa hii unajua maboys wako focus sana na vile wanaweza grow, wanaweza fanya nini. So uko tu like unataka kutoa tu kwa hii process, unataka tu utoe kutu alafu uendelee na unaendelea kutafuta ganji tu vile kawaida, but dem anakuja akikuja in between na uta concentrate.
Endelee na kutafuta ganji. Yeye anatafuta love.
Yaani una love, real love.
Ndio utulie na yeye.
Which is it is ni good, but at the same time unajua kijana anafikiria maneno ingine. Anafikiria vile anaomoka. Wewe unamwambia mapenzi na yeye anakuangalia tu like.
Ai. Anaangalia anashangaa unakuongea nini.
Anaona tu unafanya koko koko, unabweka kama mbuzi.
Nilicheki kitu kingine ilikuwa inanimada jo. Kuna nini fulani ilikuwa inasema that a man goes viral for testing positive for every single STD after vaccination in Houston, Texas for spring break.
Alikuwa na
Kuna Treponema pallidum. Hiyo ilikuwa ugonjwa gani high school? Hiyo ni syphilis. Alikuwa positive. Kuna hepatitis alikuwa positive. Kuna hepatitis sijui C alikuwa positive. HIV, HIV1 positive, HIV2 positive. Kwani ali have ngono inakaaje?
Na alikuwa alikuwa amevaccine. Alikuwa
Amemvaccine aje? Ule jamaa vijana.
Damn, hii ni sura yake.
Kwani hii ugonjwa alitoa wapi? Hizi ugonjwa zote mara moja.
Hiyo nayo hizo ni magonjwa wazunye wanandao. Huyu jamaa bana, sura yake imekula bana. Imekula mabakteria hapo.
Ako na hepatitis, ako na HIV, ako na HIV ya pili, sijui ako na syphilis.
Unajua hiyo story imefanya nilikuwa nimeona video fulani ya nguna fulani, ex pale manze. Bana, lips zake alikuwa anasema sijui alitoka kulamba kinyoroko, alikuwa ametoka kulamba nini ya denge mwingine. Kudesh. Sasa hii mdomo wake like ilikuwa nikaa imeoza hizi lips, nikaa imeoza oza.
Imepasuka pasuka.
Like akifanya hivi najivuta vuta hivi kama ball gum. Nikasema shit, ndo gani?
Jua kulamba kitu ya kususu.
Manze.
Noma, noma, noma.
Kuna wengine ndio wanakuanga na rashes hivi kwa nini?
Hizo ni infections gani?
Na rashes, ameenda kulamba de kila ameenda kulamba nini? Anapata the next day huku hivi imefurafura hivi mdomo. Ni red mbaya.
Hata ukairada bana.
Acheni kunini hizi vitu, mtu wangu.
Kwanza hii Kisumu anasema wababa wako na maugonjwa bana.
Wababa si wana
Hiyo madenge mnakimbilia kimbilia do ati yeye ati kidai mechi 5K ama 2K bana. Takupea hiyo 2K na unabaki na ugonjwa.
manze, mtafute the best means za kujiprotect manze.
Best means ni gani?
Best means sasa hizi kuna vaccination ya hii dawa ya ukedi imetokelezea.
Oh, unaona kila mtu atafika bei.
Si kufika bei. For now sijui kama ni ya kuuzwa, wanauza.
Si inauzwa.
Hiyo 6 months.
Kwani ni bure? Best means ni uingie kwa relationship moja na ukuwe loyal.
Ni mbaya.
Ama utafute msee mmoja wa kufanya naye ngono.
Hiyo utafute tu dem moja ukae naye leo, unajua huyu mmetestiana na ni yeye ndo kila daily una munch.
Wewe ndio unadishi bila kondiko ama pia wewe unadishi na kondiko.
So ukishamtest after 3 months umemkojua ako fiti. Sasa unaweza chapa bibi bure bure.
Ni point gani unafaa kufika pia uanze kupiga na kondiko?
Point mwenye una feel like maybe una feel like new girl ama demu wako.
Sio mwenye umekuwa ukidinyana bila kondiko, wewe umepima ukaanza kudinyana na kondiko. Point gani unafaa kuanza kudinyana na kondiko?
Maybe kama umempata amecheat.
Hapo ndo tena unaanza kuvaa kondiko. Wewe
Like uko na yeye haendi, unajua hata kuzidi na uko na
una forgive kucheat.
kuna zingine una forgive.
Kucheat gani sasa una forgive?
Si like unampatia chance.
Situation gani una forgive? Kimpata na mbaba?
Nikimpata na unajua the worst thing inakwanga ni gani? Unapata dem yako na msee better kukuliko.
Msebeta in terms of kimwili ama kidogo.
Maybe kiganji.
Huyo ndo msebeta.
Like unajua sijui uta react aje. Sijui itakuwaje. But mimi na feel manze. Mimi naweza mforgive akifanya maybe nipata na chat, maybe tu kuchat tu, but hawakuguzana, hawaku have nini.
Kuchat ni kucheat bado.
Si ni kucheat though is ni mia. But kuna zile minor, unaelewa? Alienda unasoma hadi text, leo ukam kwani ungekam?
Ukipata zile text za last time was good nini.
Last time was good nini nini. Buda boss, yani hiyo siwezi forgive.
Pia hiyo una forgive.
Yaani imekuwa ikifanyika aje na sijui.
Hujaijua. Na bado unapiga hii pongi.
Na bado naipiga, kwani rada ni gani?
Kumbe imeingizwa ma ice cubes.
Ih bana. Unajua ka kuna watu wenye wanakuanga like secretive na huwezi jua move zao ni madenge.
Madem bana.
Unajua boy anaweza patikana kicheat haraka haraka. Upatikane hata unajifanya unataka kucheat, unapata unajionekana tu na karakta zako nini nini.
Tushabambo.
But dem anaweza ficha karakta hadi yake, anakukiss tu daily, vile tu unakuingia hivi.
Kama kawaida.
Unaingia tu hivi anachukua koti yako anasunda huko ama anakupikia nini, unaona tu
Anafanya vitu anafanyanga normal. Kumbe mchana alikuwa shughuli mbaya.
kumbe mchana bana jirani alikuwa anampepeta bwana na huko.
Tena unaingia tu ndani hivyo tena.
Wewe unaingia tu ndani ndani hivyo. Yaani hizi vitu watu wanapitia shida.
Shida. But hapo
But cheating is cheating.
kucheat ni kucheat. Bora
Ukipatikana na cheat upigwe, hiyo ni shida yako. You made a covenant.
umepigwa ni violence.
Ama alikuwa amefanya nini? You made a covenant.
Kama umefanya harusi ama kama umeingia kwa relationship.
Kama umefanya harusi aje.
Kama umejua ni msupa wako.
Hata kama unaingia kwa relationship unajua kuna venye unatoboka.
Aje.
Si kuna venye unamprovidea. Unamprovidea security, unamprovidea food, unamprovidea nini tena, shelter.
Basic needs.
Basic need yote anataka, yani uko tu hapo for. Imagine mtu ana waste energy ya hii energy yako yote umekaa hapo unamchukua kama mtoto wako.
Wewe unaishi naye kama babake. Unamtake kama mtoto wako.
Imagine energy umeweka hapo, unakuja kusikia one day kuna msee anaibia, anaibanga tu kidogo, anaipiga alafu anairudisha.
Provide kila kitu. But
Eri achukue aende nayo, asirudi nayo.
hiyo inaonyesha character ya udem pia naye kichwa yake si mzuri. Ni mtu mlafi, si atulie.
Si mzuri aje. Sasa unajua
Ama ako rahisi wa fiti.
bas hakureiziwa fiti.
You boy upate maybe ana Provide food, analipa rent, pesa ya nails anakupeanga sometimes ama ya nywele. Pia wewe bado unataka tu kwenda kucheat.
Manze,
Nini ingine unataka kwenda kutafuta? Gari?
Unajua mademu wanatakanga new things. Wakipata alafu ukimpata amecheat hivi anakwambia ati unipati, ukimpata umempata hivi anakwambia unipatiangi hata ile emotional love, siku hizi iko too hard.
Hakuna new things. Wewe unataka new things zenye nani ameunda?
Namwambia kwani mtu wa nje anaweza kupatia hizo vitu?
But sasa wewe utajuaje hizo vitu kaja kushow?
Manze,
Si before mwingie kwa relationship anafaa kushow, mimi napenda kuongeleshwa hivi na hivi na hivi na hivi.
napenda hivi na hivi.
Wewe utakuwa unang'ang'ana kumpenda, maybe kumpeleka out na kumbuyia maua, kumbe yeye hapendi, hataki kupendwa hivyo.
Yeye hapendi kubaiwa maua. Yeye anapenda kunywa uji.
Anashangaa unadu nini? Kumbe nataka tu mwende mkunywe uji.
Mkunywe tu uji tu.
Mpige mastori, mpige mastori.
Mtulie tu, mpige mariba tu.
Wewe na umejiweka na maua. Unafaa una communicate, unasema bana, mimi ukinionyesha unanipenda, napenda tu ninyonye mrija.
Kuna boys wangu.
Hiyo nitajua wewe na unanipenda.
Kuna boys wangu pale alikuwa ananipigia riba juzi. Akiniambia experience yake na denge fulani alimeet. Huyu jamaa alimeet dem fulani. Sasa amekuwa akichat na huyo dem, amekuwa dem akienda mtaa yake, akikuja mtaa yake. Sasa akikuja mtaa yake wana turns. Sasa kitu mwenye boy hajaifanya ni kukembana na huyo denge.
Na hadi analoda kwake.
Each time unajua anaputin pesa, anashughulika.
Kwa nini sistaki?
So each time huyu jamaa alikuwa anataka kwenda kuguza pongi apige. Pongi anazua bana.
Haipigwi.
Boy anakuja kuniambia bana, mbona ule pongi anazua?
Na ameekelea do.
Nikamwambia namekelea kichele.
Watu si wako na hearts.
Alafu usikii boy anakuja kwenye after boy ameenda kuuliza huyo denge. Anakuja kunionyesha text aje. Ati hebu cheki vile huyo denge nilikuwa namuuliza. Juu alikuwa amemlenga for some time. Huyo boy amemlenga for some times. Juu sasa hapati kitu anadai. Akasema Akaacha kumtext, akaanza kumtembelea, akaacha kwenda huko. Ikapita kitu kama 2 weeks hivi dem. Akagutuka akampigia menja, akaanza kumtext. Alikuwa anamtext. Anamwambia rada, kwani siku hizi kwani rada?
Akupii bana.
Mimi ni dem anamwambia yeye ni mgonjwa. Alihata hajaenda kumcheka. Anamwambia mimi kucheki. Mimi nakucheki aje na hata kwanza unakonga tu nikawe ni best yangu.
Mjenga tu kwa sipati makonjugo unanitumia.
Sipati kitu nadai. Hujai ni why na tumedate na nimekuonyesha intention yangu hata sikubafu. Mimi nilikuwa nataka tu pia mimi nisikie fiti juu pia mimi natumia kichele. Dem unajua mimi niliraisiwa differently na familia yangu. Nikamwambia ukuraisiwa?
Uliambiwa ulikuwa unachukua pesa ya hujafanyia kazi.
So kukula pesa yangu unaweza kula.
Hiyo ndio uliambiwa. Hiyo uliambiwa na wazazi.
Lakini mimi nikidai kudimbuka, siwezi kudimbuka.
Hiyo ulikatazwa.
Hiyo likataza ati sijui family, sijui nini.
Cha mchezo bana.
Mademu ache ufala.
Watu si mafala.
Kama unajua unataka kudishi doyo kijana na utamwai, mwambie tu mapema ati mimi sidai kichele yako, niko na mtu wa ama mimi wazazi
Niambie tu mapema. Endelea tu kuniekelea pesa, but kaa hii kitu ndio unadhani utapata, utapata.
ama wazazi wangu wana take good care of me, sasa sizibafuliwa.
Sidai do yako.
Niambia huyo boy unachezwa.
Huyu jamaa naye kwani ana
Udem kuna msana bafua. Niambia huyu denge kuna mzee mwingine anambafua hata bila kuuliza.
bana, mimi first date ni spend tu, alafu hiyo first date unaonyesha tu ati ni kama sijui ati nini nini.
Juu if you are not in control, there's someone in control.
Bana.
Anapiga tu menje, hello, uko tokea, come.
Tokea. Hadi anatumia fare yake bana. Anapanda nayo cab very fast.
Anaenda tu solo. Wewe ushaona ungu na una simp kwake akienda tu solo kutafuta hiyo kitu kwa jamaa mwingine, alafu anakukausha.
Amefika. Anakunyima.
Na wewe uko na opportunity fiti za kuihit. Lakini upati. Niambia huyo boys wangu anacheza, achane tu na hiyo shughuli anafanya.
Hujaipewa. Unajitoa mapema.
Atafute nguna mwingine.
Ukishaona bendera ya red ya kwanza we toka bana.
Hiyo ni red flag mbaya.
Juu huwezi change msee, si rahisi.
Mbaya sana. Alafu kuna umesikia hizi masini zimefanyika mtaa lately.
Sijazisikia.
Kuna boys fulani sijui alidungwa kisu huku chini center hivi juzi tu.
Hizo sijazisikia.
Sijui mavijana wana madana kwa nini. Kuna mwingine tena huko mbele huko side za Kachoka. Alafu leo asubuhi ku make matters worse. Leo asubuhi tena mtu wangu. Leo asubuhi wamepata msee pale Badis. Hiyo boda ya Badis na kwanga hapo hiyo kwa barabara hiyo shed ya wasi wa pikipiki.
Hiyo shit.
Wamepata boys fulani amededi bana asubuhi.
Amededi ama
Amepiga tu luku yake bie na amededi tu, amelala tu hapo hajaamka.
hapo kwa ni ya watu sawa bike.
Asubuhi Mangware. Nikashindwa rada. Unajua hadi wasee wataki kukaa hiyo base sasa.
Acha uba. Imekuwa swala.
Nimepita
Sasa bike sasa wachila hapo.
hapo nikitoka hosi.
Vile nilikuwa naenda nilikiche. Sasa ile time narudi, hata kuna hata msee wa boda hata mmoja, hata kuna maybe msee yako anajua ati kuna scene ilifanyika hapo, ameenda ametulia tu hapo hivi amekaa.
Utapata
But hizo scene za mavijana hawajui ni nini imemada, sijui alikuwa amenyongwa ama amefanywa nini.
na huyo jamaa hajui nini imemmada, kwa amepigwa
Jua alikuwa amepiga tu luku zake BA, but ni kama maybe alikuwa amepigwa nyongolo. Huwezi jua kitu imehappen.
akafinywa akazimia hapo,
Alidhani ako strong kumbe ako weak.
hewa ikaenda.
Unaelewa? Bana mkikunywa pombe saa hizi bana, kwa unatembea na mjango. Hii tabia kutembea solo manzee.
Ama usitembee,
Mimi unajua mimi sijazoea kunywa pombe alafu natembea solo.
mbona unakuja pombe na unatembea solo?
Natembea na mjango najua tunafika naye mtaa.
Utaibiwa tu
Juu kama hujaibiwa utapigwa. Kuna watu wale watu wanapiganga tu walevi.
ama utadoze kwa mtaro.
Either way, ama utajipata kwa stenje. Na ni mbaya.
Zote ni mbaya.
Tembea na mjango mfike makejani mdozi, muamke kama mko bie.
Heri uzime kwa mlango
Juu utazima kwa base fulani hivi na unatoka kila kitu, unaenda mtaka uko ndethe.
ama hiyo usiku madogi zikudishi jo.
Lakini ni mbaya. Maboys waache violence mtaa.
Ati violence mtaa.
Hiyo ni hey! Huyo jamaa bana alidungwa bila ya kifua na ya mgongo mtu wangu. Kifua unajua akidunga lungs size na ushaona ile nylon, ushaona nylon umetoboa hivi vile inarudingi.
Kwa nini? Wakiuliza nani inatoka hewa.
Sasa hivyo ndo lung inakuanga ikidungwa daga itolewe hivi na inaanza sasa upepo inatoka.
Akapumui.
Akapumika nini inaingia ni mbaya.
Unadedi.
Kifua si safe manze.
It's not safe. Alafu sasa hata wanachukua kura jo. Umecheki wasee wa Kakamega ati kumekuwa na staffless. Ama boys wakaamua kujipigia hiyo shughuli.
Stuff ya
So watu wa kufinya vidole nini kuandika andika.
oyo ya kuregister hiyo voters. Nimeona wase wamejaja, wase wamejaja.
Waamua kujipigia hiyo shughuli wenyewe.
Manze juu au si this time hatuchezi. Tukisema tuko kadi, tuko kadi. Tunaanza na MCA tukipanda juu, ngazi ikipanda. Tunakuangalia tunakuuliza, kijana umefanya kazi gani? We kama MCA wa Nyalenda A ama Nyalenda B ama pale Manyatta, umefanya nini? Unatuambia hapo. Si ati unataka tu tukuimbie tu tamu ama unataka utupatie, unataka tupatie pesa au tufunike macho.
Na hakuna kitu ya maana umedu.
The same kwa MP, senator, governor.
Chukueni do.
Tunataka change manze Kisumu manze, hata tao. Kisumu ni tao kubwa.
Some
Though tunataka the more development ghetto, hakuna lights. Mi kura yangu itaendea mtu hivi hivi.
pia kuna leo pia kuna floods hizo side za Obunga jo.
Yeah. Hiyo story na floods na imekuwa mbaya.
Si ndo tuko na bahati.
Kwanza hii side za kutoka Nyamasaria ukienda hivyo Ahero.
Watu wanaishi Ahero.
Hao sasa wamekula kiburi. Kuna boys wangu manze ananiambia anahama.
Vidonde bed za double decker
Yaani maji imeingia ndani ya nyumba, ananiambia wamechukua ile motorboat wana rescue wasee kutoka kwa nini zao.
na itoki. Tafute do.
Kumaanisha Kisumu si tuko juu hivi. Tuko juu ya mlima. Maji hazifika huku.
Eti tuko juu ya mlima.
Tuko juu ya mlima.
Ama drainages ziko bie. Mbona hutaki kupea Nyong'o flowers zake? Ni kazi ya Nyong'o ama kazi ya Mungu?
Drainage gani imepita hapa Nyalenda mtu wangu? Ni tunampatia flowers kama amefanya kazi.
Ah, si maji inateremka bie.
But tao iko bie.
Hajafanya kazi.
Amepiga mboka Nyang' Nyong'o amepiga kazi bana. Wewe ushaenda tao saa hizi ukaona vile tao iko.
Nimeona pia wanaweka street lights pale chini ya hiyo roundabout ya kwenda Kamasuko.
Huko pia wanafaa waweke. Huko wasa wana dedingi ufala.
Bana, but hizo naitwanga aje hizo traffic lights ndo kidogo jo.
Sasa usikize traffic lights, sasa kuna day fulani sasa niko tu kwa barabara tu kawaida yangu. Sasa unajua kupata hii ma comments za wasee. Niko na jamaa fulani anasema, sasa hizi nini serikali imeweka hapa? Na huyu jamaa. Ati hizi vitu kwanza zina confuse watu zaidi.
Anazusha nini?
Hizi vitu hazifai ziwekwe hapa. Hizi ni nini? Hizi vitu hata ziindicate vizuri, zina like anakuwa anasema like as function BA bado hawajazi program BA vile inafaa kuambia msee aende lights green on, hiyo red like
Kitu wamefanya ni unangoja sijui for sijui 60 nini unangoja for karibu 2 minutes, hiyo ni kungoja.
60 seconds.
Alafu kupita ati 10 seconds. Ni 60 like 1 minute. Hiyo ni 60 seconds. So kama ulikuwa kwa line kama uko hapa na roundabout iko pale, watu karibu unapata watu karibu wanne ndio wamepita peke yake.
So kitu
Tena hiyo imewaka red.
Mi kitu ningefaa pia niko naona Unajua kama msee kama alikuwa amekasirika, kwa nini hizo vitu zimewekwa hapo?
Tena unasimama. Hiyo kitu inaweza kuboss. Mimi hata nime experience hiyo kitu. Unafika tu hapo na gari fiti.
Eh,
Inahesabu 8 7 6 4.
Unafurahia eh.
By the time unakaribia hapo unapata pia kuna mjinga mbele yako anaogopa hizo vitu, ama ndo mara ya kwanza ana experience hiyo kitu, anashika brake.
Sasa ndo maana nasema watu wanafaa kufunza wasee vile hizi vitu zinawaka. Ndio watu wengine hata wajui. Mimi nilikuwa naona msee bana na cross tu. Na ni bana jui kitu yote na cross tu. Na ni time ya gari kupita. Unashangaa hata msee wa gari anashangaa rada huyu jamaa.
Hiyo kitu watu wengi hawajui.
Unaona?
Ama unapata hii side imewaka kupita. Ama hii side imewaka kupita na ile side watu walikuwa bado wanapita.
But
Huku imewaka pass na unapata huko bado karibu watu karibu watatu hawajapita.
But sahii siwezi complain juu unajua hiyo ni development pia tumeletewa. Na ndo kila kitu ianze kufunction lazima waitest. Unaelewa? Ndo bado wanaipiga testing mic check, testing mic check. By the time inafika hata kitu 1 year hivi watu watakuwa used to it.
Unafilaje ukinunua simu alafu uambie hii kamera itafanya tu, wewe endelea tu kutumia. Hii kamera itadu.
Unajua simu ni
Wewe tumia, tumia tu itakuwa BA.
simu ni tofauti.
Ni the same na sasa unatumia endelea kutumia ile traffic lights. Sisi ni mpya ama zimekuanga wamerepair, si ni mpya.
Unajua simu sasa ni tofauti.
Kama ni mpya inamaanisha hii kitu inafaa kuwa fully functional ama walinunua second hand.
So unasema wanafaa kuileta ikuwe kaa ina operate.
Inafaa kuwa ina operate BA. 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 Sio kudu computerized, wa set tu BA ni mpya.
Umesikia?
Ati una we ati itakuwa tu BA wapi?
Yaani inafaa ikuje kaa imeimarika.
Juu ni mpya.
Huyu mzee alikuwa anatoa hiyo comment alinimaliza, ati hizi ni nini hizi watu tumeletewa hizi eh.
Hiyo kitu inaweza kubomba.
But saizi naona kila kitu iko fiti tao.
Sasa hadi watu nimeona wana march kuchukua kadi huko Tao wakienda Huduma Center. Sasa wameenda kuchukua kura juu.
Like Kisumu sasa alikuwa anaenda wapi?
Lakini wasa wa Kisumu. Si nimeona wakitembea kutoka hiyo side za Patels wakienda hivyo Tao, hiyo chini huko side za Kenya Power wakipanda hivyo wakienda Huduma Center.
But mi kitu naomba ama naweza sema wase wachukue tu wafanye hivyo, waende wachukue kura. Alafu kitu ya pili, mtu wase waendangi kuchukua, wase wachukuangi kura ndo wase wanaendanga kwa barabara siku kumeharibika. Chukua kadi manzee, ujue ni nani unapela. Hata kama ijaenda through unajua nilipatia huyu jango lakini kama haijaingiana
Ati imekataa.
kuna next time
Nyi mna feel Ruto anaenda kuachilia kitu rahisi rahisi tu hivyo. Hata si wote tukichukua kura.
ataachilia. Maybe atumie another means.
Rahisi tu hivyo. Jamaa sasa amejipin bana.
But
Si rahisi hivyo venye. Si rahisi.
unajua saizi gava, unajua hatuwezi blame, mi siwezi blame leadership ya the current regime.
Haizi achilia. Sasa tukitoa Ruto tuna
Unaelewa juu kitu maybe saizi wezi pata ni wana lead another generation, si kile generation ya kitambo, unaelewa? Like wanataka kurule ma millennials na Gen Z vile walikuwa na rule ma watu wa kitambo.
Wale watu wa kina Moi hivyo.
Like kitu naweza omba maybe a change vile na rule, unaelewa?
Nini wanafaa kuchange?
Saizi unajua saizi vitu ziko open. Saizi si kama wakati wa zile za wazazi wetu, like ati ndo saizi watu wanajua constitution, wanajua kitu constitution, wanajua barabara zinafaa zikuwe hapa. Si ati kitu unafaa kuja upige propaganda, si ati unafaa kusema nitakuja kuwajengea
Huwezi wadanganya. Mwongee hivyo ndo nikakumbuka niliona nini fulani ati do ilipotea ECITIZEN sijui bilioni ngapi.
Manze, hiyo news ni mwana mangware.
Do inapoteaje ECITIZEN?
Alafu unasikia imeenda kwa personal account.
But hata hiyo ECITIZEN hiyo ECITIZEN unajua ndo penye tax karibu zote zinaendanga.
Sasa personal account ya
Pesa iko tu hapo hata yenye haina shughuli.
kila kitu, hiyo hizo zote zinaenda hapo, na ilikuwa imekuwa mandatory mtu wangu.
Bilioni ati zimeibiwa sijui ya debit.
Design ikisikia bilioni imeibiwa na imeenda kwa personal account, na shindo hii do ilienda wapi? Kwa account ya nani?
Nani aliweka pin? Nani?
Na sijui kama ni hizo rumors nasikia ati hii financial year ya mwisho zimebaki, pesa zitakuwa zinapotea.
Lazima watu waweke pesa za campaign.
Wasiweke hivyo na pesa zetu, tax zetu, mtu wangu.
Lazima watu waweke pesa.
Unajua vile wanachukua hivyo ndo vile
Kwani campaign tutafanya nini? Si mtaka campaign kwa thao mbili, thao mbili ndo mpige kura.
unajua saizi campaigning kama sisi maGen Z na ma nini. Saizi tutaki ati wasi wa campaign wanatupatia do z.
Baada utachukua.
Nasema like imefika, like nasema imefika high time wache kutubribe, unaelewa?
Mtaka watu wakuja wa campaign aje.
Wafanye tu kitu right. Sisi ndo maybe tuseme wewe ni leader wetu, tumeamua kuchagua Yusufu. Sisi usitupatie pesa. Sisi tunataka tu kazi. Kama unataka kitu yoyote tutakuchangi.
Tunakuchangia.
Mlifanyaje Morara? Si mlimgeuka?
Sisi ndo tuna donate. Morara hakuna mtu alimgeuka.
Mligeuka Morara mkaanza kumuitisha pesa mmempea.
Nani alimuita?
Bwana wewe Wakenya.
Nani alimuitisha? Hao watu wako mtumia.
Watu walimtumia do tena wanaanza kumuitisha bana, rudisha do yetu, rudisha do yetu.
Watu walikuwa wanaitisha Morara do. Imagine imagine to make matters worse, walikuwa wanaitisha Morara do na wasata wa kutumia Morara do.
Tumekununulia gari sijui nini nini.
Ndio alikuwa anaambiaje?
Kutuma shit.
Mnitumie nini zenyu?
Account zenu unarudishia do.
Mwenye niliwatumia, mwenye mlinitumia, mtu yote mwenye alinitumia, alinitumia hiyo inaitwaje hiyo nini M-Pesa. Hiyo transition M-Pesa, hiyo statement.
Unamrudishia hiyo statement ama nini?
Wewe nitumie, nikutumie back. Unadhani watu walituma?
Hakuna.
Hakutuma, kumaanisha hao walikuwa wanataka tu downfall yake.
Hata tena ni the same same wanakugeuka bana.
Though real people wako hapo kusupport.
Hakunanga watu real bana.
Ukianza tunakusupport. Saa hizi hii generation yetu hatutaki bribes. Hatupendelei hata polisi akichukua bribe hapo kwa barabara.
Lakini si lazima mnapeana.
Tunakasirika. Madereva wanakasirika vibaya siku hizi.
Si mnapeana.
Nani napeana?
Si lazima mnapeana. So unakuwa willing heri upeane each one kuliko ende station.
Kwenda stenje naye ni stenje naye kwenda stenje naye ni story nyingi, lakini
Kujitetea tu useme this is my right. Si heri upeane 50 kuliko useme I know my rights.
unajua polisi wa saizi kumwambia "I know my rights" anakasirika.
Eh. Ehe.
Juu ajui kwa nini umemwambia "you know your rights". Juu current generation saizi tumechop, man.
Korada.
Tuko rada. Sasa tukiambia polisi "I know my rights", na waambie hiyo generation ya kitambo, mzee wa kitambo, jua wazee wa kitambo walikuwa take anything for any shit. Hao ndo wanajua kitu wamesema ndo final. Hiyo katiba hutaki hata kujua hiyo rights zako. Watakupafua vibaya huko.
Waseme system inafaa kuwa hivi.
Kwanza wako kuingiza sela na kuingiza na mabare. Ati huyu anajaribu kukuwa lawyer. Anaweka stage unaweza vunjwa da boss.
Inafaa kuwa mwalimu tulia.
But saizi unajua at least sasa unajua katiba. Tunataka hata new law inaingia kwa wanaingia police service wako watu wamechop katiba.
Watu wako rada.
Mwenye hata kumwambia "I know my rights, afisa."
Mtu anajua duties zake.
Afisa, hivi na hivi ndio imefanyika hivi na hivi. Hata boss akienda akituma sanse kukuhandle anajua vile anaku approach. Aku approach tu hivi. Sasa tunafaa tukue civilized vile majuu. Polisi wana work na katiba hadi wako na body cam. Mwenye polisi hata hawezi danganya ati huyu jamaa alifanya nini nini. Juu body cam iko. Tunafaa tu tukue straight, tutumie katiba.
Iko hivyo but sasa unaona uliona ile ni watu sijui body sijui 30 zilifufuliwa huko sijui Nakuru ama ilikuwa Kericho.
Naivasha, ilikuwa Naivasha ama wapi na ilikuwa Naivasha ama Nakuru?
Na hao ni watu sijui walitoka Kisii.
Sinasikia hao
Hiyo time sijui Prezo alikuwa huko.
niko nasikia hao majamaa wengi wao walikuwa watoi, alafu adults walikuwa less, walikuwa
Watoi nane ama watoi walikuwa wangapi?
Kwanza ni shughuli gani ina happen?
Hadi wameenda wakazikwa.
Kwanza ni shughuli gani ina happen?
Shughuli gani? Ni sacrifice ama ni nini?
Mimi siwezi ngamu, lakini bana hiyo shughuli ni ya utiaji ba.
Hizo ni sacrifice.
Hata kama ni sacrifice manze. Manze. Saizi bana wasee bana. Msee anataka kumada achukue.
Ukigo against the system
But sasa mbona uwe mtoi mdogo?
una feel watu walimadwa kwa nini?
Maybe kupinga serikali. Ama maybe inaweza kwa tu shughuli.
Aje.
Juu alisema masanse ndo mapolisi ndo walikuja waka instruct wasee wachimbue. Kuna majamaa alikuwa anasema ati hao walichimba juu ya do.
Na si kuna watu pia walipwa wazike hao watu.
Si ndio hao ndo walikuwa na huyu kuna jamaa alikuwa anasema yeye alikuwa anachukua tu do azike mwili. Akapewa kichele. But hakuwa anajua zimetoka wapi, nini nini, shughuli gani. Yeye alifanya tu kazi ya kuchimbua na wewe unaweza piga hiyo shughuli.
Are we safe? Ka kuna do na huna dosi, hiyo ndo kazi utafanya bro. Mwambie kuna tao 5 pa body, tao 5 pa body.
Wewe unaweza fanya kwa morgue mtu wangu.
Unachukua do. Bro, una shit. Wanatafutanga wale watu hawana do.
Kwanza unashika huyo jango unamrusha kwa shimo huko mbu.
Pia umjui. Si umjui.
Ai.
Kanyaga unaweka kwa shimo, unaweka kwa shimo, unachukua pesa yako, unaendelea na maisha.
Nasikianga like kunini msee amededi, kama beshte yako amededi, karibu amededi. Ufai kwenda hapo kwa hiyo nini, hiyo room.
Ati beshte yako karibu amededi hufai kufanya nini?
Like upata amefanywa murder ama amejiua, amejifanyia suicide. Ufai ku family member ama friends wafai kwenda karibu naye.
Ah, unaenda.
Hiyo spirit itakufuata.
Ah ah. Kama amejiua.
Ama ni kama amejiua na ni beshte yako, ufai kwenda hapo place amejinyonga.
Si nilishaona huko kwetu huko kwa Waluhya.
Like hiyo spirit itakuingia eh.
Nilikuwa naona kuna boys fulani alijinyonganga. Ulikuwa ukawa ni family member unachukua matawi unampiga nayo hivi.
Mbona umejinyonga?
Enda na hizo mashetani zako.
Sasa kitu kaa hiyo.
Enda na hizo mashetani zako.
Eh. Juu nilikuwa nasikia hiyo kitu bana nashindwa rada. Kwani tena beshte yangu anaweza ni harm tena.
Si unaweza baki na hizo maswara bana.
Anaweza kuwa anakuambia bana pia wewe tunataka twende.
Enda na swara zako.
Nikawa Yusufu bana pia wewe umebaki tuzidi jo.
Petu nyonga huyo jamaa, nyonga huyo jamaa.
Jinyonge jo, jinyonge jo. Jinyonge tuzidi Sayuna. Ni mbaya.
Ndio ujinyonge bana, ufikirie kwanza, inatakanga unafikiria. Ushafikiria umeamua nataka kujinyonga, ndio utafuta either sumu ama kamba.
Bana unajua vile ni ngumu kujiraise na kugrow ufike a certain age. Unajua vile ni hard na ni process.
Ni hard aje.
Yaani abu imedi na hiyo process. The only chance una get ku enjoy life ni kama uko in the body, in the flesh. Unaelewa?
Eh.
Na kuna vile human body ina develop na brain pia ina develop.
Mhm.
Yaani umepewa hii chance na the Almighty ukuje uishi for another time. Unaelewa? But una decide, hey, imefika hapa ama umeshikwa na feeling nyingine ati sijui umefeel sijui nini, ukaamua kujinyonga mtu wangu.
Yes, is solution.
Like mimi na medingi design fulani ama sijui mimi ndo wana meditate. Na medingi like life ni precious design fulani manze. Unafaa kui own, yani unafaa kui keep safe. Like si feel
Sasa we keep safe ni kufanya nini?
na feel mtu anafaa kuishi hata 100 years huko.
Kujitunza.
Kujitunza tu, body yako ikuwe healthy nini. Stress, usikuwe na stress. Stress ikikuja ya way una avoid.
Na kama unajaribu inakataa.
Stress ikikuja way una avoid.
Una avoid aje stress?
Si una avoid tu kitu inakupatia stress.
Aje. Niko na stress ya pesa, sasa ni avoid do.
Hiyo nayo huwezi avoid mtu wangu.
Ni do nini?
Hiyo itabidi umehunt do. Unaelewa?
Sina jaribu kuhandle natafuta kazi hakuna.
Sasa zinakosema hii kitu nataka kuletea stress ya kutafuta hii kitu. Achana nayo.
Ni do nini?
Juu kama ingekuwa ni story na ngwai hii ati watu wangekuwa wananyonga vibaya sana. Juu unaweza enda job interview upate hujachukuliwa. Arudi pia tu kishangi yako sema ah ni fiti next day ama kuna day ingi.
Tulie.
Kuna day ingine imagine wase watumiangi hiyo samo. Wana reacting aje na such situations. Ati ya disappointment ama heartbreak ama downfall.
Mtu atumii drugs. Hao ndio wale watu wataweza kudunga kisu.
Juu huwezi pata msee ana meditate anaweza chukua tu acid aende amwagie huyo dem ati hata anaweza acha kwanza Rastaman anaacha anasema
Hiyo ku overreact pia. Unaendanga unadishi kishank chako una relax.
unasema ah ni life, wacha tuone kama boys anaweza spend hiyo 1.3 million pia juu kama unaweza pata 1.3 utengeneze kama in your lifetime, si bado unaweza tengeneza ingine.
Ishafanyika. Acha tuingie round two tutafute. Unaweza unda ingine.
So like hakunanga haja, ni kufika tu chini kumedi kidogo tu,
But kama uko strong mentally kumendio design ndo unapatanga unafanya hizo vitu za upuzi.
juu hakuna haja uchukuliwe hapo uende umedi kwa jela.
Kwa jela pia unatokanga uko on.
La, si ati uko on utakuwa ume waste time fulani which ungekuwa umegrow.
Ile nafeti hapa alitoka jela kwa mtu straight. Watu wengi wametoka jela wanatoka kwa straight.
Si unajua mtu ako more straight ni msee amechukua decision size. Ulikuwa unataka kwenda kufanya kitu ukaacha, ukasema uka give up, ukasema wacha nitufuate njia ingine. Ameamua kunitoka hii, nimemsomesha amenitoka 1.3 M na bado ameenda ule boy. Ah, acha niache tu. Acha nijaribu kufind another thing to love, unaelewa?
Hiyo iko only, sio najaribu kushow iko only possible kama uko strong kiakili kufikiria hivyo.
Si ndo nasema meditation inakupatia hiyo chance.
But kama akili yako haiko hiyo design, utaona mtu amenikosea na ureact
Meditation inakupatia hiyo chance. Juu watu wako normal, watu watumiangi drug nini, wanakuanga watu wabaya sana. Ni msafikirangi hata afikirangi tuwezi kukuua ama kukuchoma na acid ama kukupiga, unaelewa?
twice. Eh.
Hata kwa mademo kwa relationship, watu wenye wanakuanga sober wanakuanga watu risky sana kwa relationship. Jamani za kukufanyia kitu mbaya.
Bana. Watu wako.
Kuliko ule msana medi, ule msana medi ataenda tu amedi alewe vibaya, hata kama mimi ni mlevi, ataelewe vibaya next day. Sasa kwa bie
But unapata kwa relationship ndio mfikiwa situation unajua mjakuwa mkiongelea hizo sama. Ni kama msupa wako akose unyamaze, akose ya pili unyamaze, akose ya tatu unyamaze.
kuna wengine unaweza ongelesha, kuna wengine unaweza ongelesha bana, hakuna kitu bana.
Akose ya nne, sina bidi umemweka bari.
Bari sasa nini? Sasa unaona hapo ndo unakosea.
Siasikii maneno.
Sasa mbona unapiga mtu? Unapiga hata mtu hukuzaliwa naye.
Unafaa kufanya.
Ufai kumpiga. Juu once umeassault dem hivi anaweza chukua action na ufungwe.
So itakuwa assault.
Itakuwa assault.
Si kumcorrect.
Na kwako atakutreat vibaya juu wewe ni mwanaume. So heri uombe tu chukua, fanya hivi, rembo. Fanya hivi. Unajua pale bag yako iko, si ndio?
Ulikuja na nini?
Abu angalia vitu zako hapa kwa hiyo nyumba around. Weka kwa hiyo mfuko.
Uende.
Aya, mtolee tu ngiri 5.
Na akikataa unaweza mwachia crates.
Mkatataje? Mtolee pesa ya maana.
Mweke hivyo kwa mkono. Oh, unampata pesa transport aende kwao, at least ajiredeem, ajaribu atry kujizoea vile atakuwa single, unaona?
Unamtolea pesa ya nini? Ajifikirie.
Ajifikirie juu hiyo shit amedu. Unaweza mada, bado umempatia another chance ya kuenda ku adventure. Hiyo kitu anataka sasa aende apate huko hii.
But unajua relationship break juu watu hawatakangi ku go through the process.
Hiyo process ni ngumu na ni ndefu, na mademu wengi wanaonanga ni ndefu, plus mademu wako na pressure kina.
Lazima u go through your process. Juu sahii utang'ang'ana hivyo, wewe unaacha ubo unaenda mbele. Ukifika huku mbele unajua sasa ndo tunachaguanga mtu wa kuoa. Utapata sasa mimi ndo na wewe ulikuwa unachagua mtu wa kudate, mtu wa kupea kudash. Hapo nao ulinishinda kabisa. But sasa ukitaka kuoleka sasa mimi ndo naamua. Mimi ndo naamua sikutaki bana.
Manze. Juna feel most of the Juu most of the relationship ina last ni wale wase wametoka wawili pamoja na hizi mashida, kuvutana, kuachana, kupigiana, kufanya nini, kukasirikiana, but at the end of the day wako tu wawili kwa nyumba, watakasirikiana mchana, but the end of the day mko na yeye, huyu ndio jamaa unajua juu bana huwezi enda kwa malaika ujui bana, ati unasema ati ako friendly, atakuweka nyaunyo, atakuweka nyaunyo.
Sikuoi na huyu. Na hakuna penye utanipeleka. Wamebuild hizi samo nini Mnaelewana hadi mmezoeana Tekea bunduki kwa sura ndo utajua
Hata ile hata area hata ule shetani alikuwa anakupiga tu testing. Juu saizi bana ni mbaya.
Learn kuwa contented na ku go through the process.
Mademu wanafaa kuwa wakuwe patient, alafu wache pressure social media. Social media ni mbaya.
Unaona fulani amefanyiwa nini, pia wewe ndo huyo tena unataka kuanza kujisukuma ati yo nifanyie nifanyie.
Social media ni mbaya. Mdem anaweza ona mdem mwenzake ameenda BBL, pia nataka kwenda BBL mtu wangu.
Juu mwingine ameenda BBL.
Juu mwingine ameenda BBL. Alafu matako zake zinakuja zinapasuka.
Na ulikuwa tu fiti.
Juu haezi manage bills.
Hiyo kitu imepressurize watu wengi saizi wanafanya BBL bana.
Niliona huyu dem anatoka Nigeria vile haga zake zilipasuka.
Zilileak.
Ilipasuka bana hadi imejifungua. Sasa daktari anajaribu kufanya kujaribu mbili tatu.
Na ulikuwa tu sawa na mafuru zako ndogo, ulikuwa unapupu fiti.
Dem pain ndio ilimuua hadi hiyo pain. Na kutoa na dem alikuwa keki. Yaani unaweza tu
Mtafuta hii furu ndo nini ifanyike sasa?
ridhika na hiyo furaha yako.
Ndo nini ifanyike? Juu sidhani maybe kama ni mtu unauza itakuongezea market ama price ya rate card yako itapanda.
But hiyo kitu ni risky.
Hey, madem pia wako na tamaa.
Mademu wache tu pressure mingi.
Hiyo ni tamaa jo.
Wala niku
Kwa
mademu wala niku kwa tu wao tu natural.
ji appreciate tu vile uko.
Maboys za saizi kwanza majenzi na majenzi wanapenda vitu natural.
Juu pia gym hawadai kuenda, pia unapata wameenda kutolea mafunyeko tu.
Manze uko tu natural.
Hawadai kukimbia, hawadai kufanya exercise.
Hii shit ni mbaya.
Ati shit ni mbaya.
Hii shit ni mbaya. Kuna shit fulani niliona.
Watu wajitunze.
Kuna shit fulani niliona majuu.
Pressure isikusukume kufanya vitu una regret baadaye.
Ilikuwa inasema Americans now use marijuana more often than alcohol. Is this the new sobriety?
Si pombe siku hizi ziko fake.
Most of liquors, most liquors ni fake size, si ndio?
Najua si rahisi upate ngwai fake. But pia nilikuwa naona pombe, mtu akikunywa pombe na mtu avute ngwai wana react different. Meditation ya kulewa na meditation ya tei ziko very different.
Design gani?
Design meditation ya ngwai unaweza kuwa creative na meditation ya tei unaweza kuwa uncreative. Kuna mtu akikunywa pombe anakuwa tu hapo sasa ni fala, unadai kutulia, unadai kudoze, unadai kustaga, unadai kunini.
Anadai kusumbua, anadai tu kupiga makelele, anadai kuwa violent.
Si rahisi uone mtu amenyanya amekuwa violent. Maybe kama mtu anakuwa tu violent.
Mimi sasa ndio kitu ilifanyanga nikapendanga gode.
Wewe uvuta ngwai.
Hey, mimi bana, our land bana. Yaani hiyo ni cultural hub.
Your land nini?
Since tene.
Nilikuwa naona vile fulani wasee wana crush hiyo samo, wana crush hiyo samo, wanasukuma hadi wana squeeze juice inatoka ndani wananyoa.
Hiyo ni cultural hub.
Nikasema hisi
Si hadi inawekwa kwa mdifu. Kuna zingine lazima waweke kwa chakula wadishi wasipoiwe.
ya mdifu inamaanisha
Yaani daktari ame prescribe.
Ati daktari. Daktari mgani ana prescribe?
Kuna hii shida sijui, kuna wase wengine wanakuanga na hii shida sijui gani, sijui ni problem ya nini. Lazima wakange drops fulani ya hiyo mafuta ya nini kwa chakula yao. Hata ukienda kwa hizo mahoteli restaurants kubwa kubwa.
So ni ugonjwa gani?
Wallahi bilahi. Nilikuwa nimesikiza hiyo saa moja.
No.
Acha ni
Alafu nilichekia hata hizo assets za Sonko za 537 M zimeachiliwa.
manzezi mashile hadi alikuwa anaimba tu. Alikuwa anaimba tu kwaya tu.
Hey, 537 million.
500 million.
500M mtu wangu, Kenyan shillings. Hiyo unajua ukipewa unaweza tumia for how long?
Hizo nikipewa saizi si wamechange life yangu forever, forever, forever.
Wewe unaweza kimbilia tu mapudesh kwanza.
Azi.
Unakimbilia nini anza hapo?
Nikipata hiyo do na invest.
Wewe kijana mdogo, kijana mdogo anasema la invest.
Najenga matipsi tu kwanza.
Eh, hiyo tips, hiyo tips kwanza iko BA, hiyo idea fiti.
Na invest. Najenga macribs. Siendi hata kununua GLE, najenga macribs. Alafu nachukua hata 500 nanunua kagari fulani second hand kakupiga mashughuli. Unajua kijana lazima atembee aende left right left right.
Ya kuku. Eh.
So hapo nimesave transport. Najua nikitaka kwenda place fulani man saa ngapi lazima nitajiki. Alafu hiyo ingine sasa ni kuinvest na kudouble up hii ganji.
Asikia hii kitu. In food with oil known as Canaan oil. Canna oil. Serves as a versatile delivery vehicle for cannabis like THC and CBD. Hapo nasema when used ni controlled consumption and long lasting effect. Kwa hiyo, using oil in food is popularly alternative for those who want to avoid the respiratory risk of smoking or vaping.
Sasa hiyo anaiconsume kama oil badala ya kusmoke.
Weed oil is Weed oil allows you to turn almost any dish into an edible by substituting it for regular cooking fats. Common uses: it frequently used in baked goods, brownie, cookies, blah blah blah. Aya, beyond this, kuna hii ya therapy, therapeutic, inasaidia na therapy.
Aje.
Hiyo oil.
Hiyo weed oil.
Appetite and nausea. Wanasema appetite and nausea.
Hapo kwa appetite.
THC is widely used to stimulate appetite and reduce nausea, particularly for patients undergoing chemotherapy. Sasa umeona the health use yake vile iko bie. Aya, pain and inflammation. Both THC and CBD oil are added to food to help manage chronic pain, arthritis and inflammatory conditions. Same kuna arthritis, muadvise atumie kwa chakula.
Avute ngwai.
Sasa avute hiyo oil, anaweza extract hiyo oil yake kwa chakula, ache kusumbuliwa na arthritis. Nutrition.
Arthritis ni ugonjwa wa miguu, hapa inaongea ugonjwa wa
Ile msana piga piga lapi kidogo naona, hii samoni dawa mtu wangu.
miguu ni uchungu.
Hii samoni medicine. Ndio maana kwa nakwambia iko na uses zingine genje genje.
Genje genje.
Eh.
Kuna udem alikuwa anasema sikia.
Standard. Men don't have standards. As long as they have just that sexual urge and you've managed to click that button and sleeping with a man is the easiest thing.
That's very scary. I want men to have standards, not to sleep with any Achieng' Anyango, Muthoni, whatever.
If men had standards, they'd be sticking to monogamy.
No, but standard does not mean that I can't have Apple Watch. I can have Apple Watch and have an Oraimo.
You don't have sexual standards. I'm not speaking about materialistic things. The sexual urge of men is the cheapest thing to tame. That is why to women it's hard. And once men hit women, they get the post-nut clarity. But now, si ndio mna realizing hata sikuwa namtaka hivyo.
What is a post-nut clarity?
What are we? We are people. We are human beings. And you people forget that actually women can roll with the same sentiments.
Which is?
We are human beings after sleeping with each other. You think nowadays women want to disturb men? Ati sasa ulinikula, hiyo ndio kitu ulikuwa era ya ulishapata kitu yenye ulikuwa unataka iliisha.
Ati anasema ati wanaume ni cheap.
Wanaume ni cheap.
Ndio wanaume kwa na standards wanafaa ku practice monogamy.
Tolewa nguo.
Monogamy. Unasikia kitu anasema ati men
Ukuwe na dem moja. Acha tamaa.
wewe uko ati ndo aya hakuna uongo.
Umekataa kuwa na dem moja.
Uongo. Wacha sasa nikupeleke na rada. Wacha sasa nikupeleke na rada kuhusu men with standards. Men with standards ni men wanaweza take care of more than two wives. Those are men with standards. Anajua vile ana control emotions zao, everything anaprovidea nini. Those are men with standards.
Monogamy bana, ati una chill na dem moja, uko na standards gani? Unataka kuonyesha dunia nini?
Si una provide tu dem moja.
Imagine my ancestor, imagine my ancestor, which I know.
Wewe utakuonyesha dunia.
Angetaweza kuwa na one wife.
Sio niyo kitambo.
Na ukiwa na one wife inamaanisha wewe ni selfish. Hao wasichana wengine, hao wasichana wengine unataka waende wapi?
Hiyo ni according na hiyo culture hizo siku. Si their boys will come.
Unataka nani washughulikie na wako kwa community yako? Na wewe unafaa kutake responsibility.
Hiyo si responsibility yangu.
Z men, watu men wa siku hizi hawana standards kwa nini? Juu wa practice polygamy.
So ukipractice polygamy unaonyesha ni strong.
Yes. Uko na standards, mtu hawezi fikia.
Na nikiwa na dem moja.
Ah, wewe ni bure kabisa.
Sinaonyesha niko loyal.
Uko loyal though, hiyo ni law ya wazungu.
Inaweza focus na mtu mmoja.
Unajua hiyo ni mentality ya mzungu. Kufocus na mtu mmoja.
So nafaa kufocus na watu kadhaa.
Anaweza kuprovia. Anaweza kuprovia ni mentality ya mzungu, si mentality ya Mwafrika.
So jaribu kusema like Africa watu walikuwanga polygamous.
Africa men walikuwa na standards because they were having more than even 10 wives and more than 24 children.
Okay. Na historia
And wanawafeed wote, wanalisha wote. But when the white man came in 1900, alikuja na rule gani? At to be a Christian lazima ukuwe na one wife.
Kuna bibi mmoja.
Hiyo ni bullshit man.
Na hapo pa ni rahisi kudozi na mwanaume, ni ukweli.
Kudoza na mwanaume. Hiyo ni mentality ya huyo dem.
Ni rahisi dem kudozi na mwanaume than mwanaume kudozi na? Dem akikudai ni rahisi kukupata than wewe ukimdai kumpata rahisi.
Dem mia zinipata rahisi. Ina depend na mentality pia msee. Kuna maboys wengine zaenda waambia hizo shit. Utakwambia man fuck off.
Ati fuck off, toka hapo.
Fuck off, toka hapo. Unaambia unakatia nani? Tulia time nikufikie, nitakukatia.
Hautachukua hata kama imeiva hii kitu iko. Hauta
Ndio maana siwezi go against my customs and tradition.
bana, try me baby, try me.
Wewe unasema kujaribu. Wewe akikuja tu akikusuka hivi unaenda.
Ah ah.
Mimi niko na principles, mimi niko na principles man.
Si rahisi. Ukija kunisuka ukuja na gari.
But kitu anasema I make sense.
It makes sense aje.
Men wako na standards. Unaelewa? Hata ukipata boy ako na madem watano na manager at the same time, huyu boy ako na standards hata kuliko boy ako na dem moja.
Aje.
Standards zake ziko high.
Aje.
Wewe unadhani kwa nini ana handle hao watano wote na bila hata conflict yoyote?
Sio ni tamaa.
Na wewe mmoja na kushinda na kuvuruga tu.
Wanajuana wote.
Wanajuana.
Ah, si rahisi.
Ndio maana kwa Quran wameandikaje? Muhammad ameandika aje? You have to have ndo ukuwe mwanaume anatambulika, anataka kujulikana, unafaa ukuwe na bibi wengi. As many wives as possible. Unaelewa? You have mwanaume wa standards anafaa kuwa na wanawake wengi.
Ndio ukuwe mwanaume real.
Yeah. Only one, only one.
Somehow. Somehow ina make sense.
Mmoja atakuvuruga walai.
But hiyo inaweza tu unaweza control.
Unajua mmoja atakuvuruga.
Aje.
Imagine design uko na wives wangapi? Tuseme uko na wives wa tatu, si ndio? Na mimi niko na wife mmoja, si ndio? Unajua wewe uko na chances ya ku live longer than me.
Aje.
Unauliza aje? Unajua mimi huyu one wife niko nayo. First of all, satisfaction ya mwanaume inahitaji one pussy kweli? Wewe niambie.
Kumbe ni ngwati unatafuta bibi.
Ah, zi zi zi. Niambie tu.
Ingekuwa versatile. Ingekuwa versatile kingwati.
We niambie. We niambie, sasa nataka kingwati. Most men wanasuffer na hiyo situation ya ako na wife mmoja. Sasa hadi ile feeling, unajua feeling inaisha.
Kama ulioa the wrong person. Kama ulioa the right person, sidhani kama unaweza boeka na yeye.
Hakuna mwanaume anaweza kuwa na dem moja.
Sijakata.
Ndio maana nakwambia heri iko inajulikana uko nao watatu na ndo huyu unawaona. Akikutoka kwa huyu unaenda kwa huyu, kutoka kwa huyu unaenda huyu, kuliko kujificha.
But si rahisi.
Kujificha na unajifanya uko na mjamo, utaumia.
Na si hapo ndo watu wengi wako.
Sasa ndo nasema wengi wana dedi juu ako na mmoja.
So ukiwa na wife mmoja una date.
Una dedi haraka. Anakupatia pressure, Hiyo ni theory iko.
Hiyo ni theory yako. Hiyo ni theory yako.
Bro, unajua
Hiyo ni theory yako.
manze
Nakataa, na disagree.
maancestors wetu wakuja niokolee.
Na disagree.
Juu place imefika saa hizi. Natoa facts.
Na disagree.
Natoa facts. Unaelewa? Natoa facts.
Hapo naye nimekataa.
Unakataaje?
Wewe umesema huwezi pewa stress na kana nguna moja.
Sika umetafuta the right person. Wewe mbona unakaa na mtu si upendi ama si mtu right?
Nini nakufanya udhani huyu ni the right person? Ama unasema hautawahi weka macho yako nje ama badala kukuja tu true vile ukuja tu true vile Abraham ambia tu bwana kuna venye nakupenda tu lakini huyu ni wife tu lakini huyu maid si ndio nasema sasa kumpatia kitu alikuwa anadai akamwambia
Si nili kuweka macho nao ni lazima. Kuangalia nao ni lazima. Oya, acha Abraham alidu nini? Sio bibi yake hakuwa anaweza. But hakuchukua msee wa mbali, si alichukua help.
si ndio nasema uchukue mtu wa mbali bora wakuwe wengi.
Ah, alikuwa sikia riba fulani ati kuna msee alioa msupa. Si msupa sasa tuseme si ni sisters watatu. Sasa alioa huyo msupa. Sasa kuna sister yake. Sister yake bwanake akadedi. Uba akaambiwa achukue huyu dem. Akachukua huyu dem.
Usitaki mwenye alioa alidedi.
Si huyu dem, si wewe umeoa dem.
Sisi
Kwa dem sister, huyu sister yake bwanake akufe.
ule wa ule mwingine. Sasa akamwambia chukua huyo mwenye
Pia unaongezea huyu sister wa pili. Pia akaongezea sister watatu. Sasa alioa sisters wangapi?
watatu. Na wote walikuwa tu comfortable, si ndio? Iko free, iko BA. Iko BA.
Walikuwa hizo ma 30s and stuff.
Iko BA.
So deri uingie kwa marriage ukuwe kama second wife kuliko urudi kwa soko kuanza kutafuta na ukose.
Imagine manze ni mbaya. Juu imagine anaenda kuwashughulikia wote. Hawata lack food, hawata lack.
Imagine naenda kuwashughulikia ni fala.
Imagine hawata suffer. We imagine situation wako free, wako
Zii, hakuna kusafa hapo. Hapo tu title that niko married. Niko na bwana. Unajua kuna wanga na hiyo pride pia ati madem ati niko na bwana nini.
Unajua siku hizi mademu wako westernized sana. Juu wanajua cultural ways ni deadly kwao. Hawezi handle cultural shit.
Mi si lazima niolewe.
Hawezi handle cultural shit design gani? Hawezi handle cultural shit design akiambiwa ati unapenda huyu bwana ndio lakini ako entitled kupata bwana mwingine. Na unaambiwa tu na watu wa boma.
Fai kataa.
Hufai kukataa.
Kubali.
Kubali tu muishi. Tena kidogo kidogo anasema mwingine juu ya unaona
Ndai kuongeza kubali tu, wewe bora unajua wewe ndo first wife.
like wako wanaacha any woman anakaa tu amezuba zuba amelegea legea ako useless.
Ako useless hapo.
Ndio maana those men used to have standards. Ndio maana uko na jina yao. Kama unaitwa jina yako ya familia yako ya mwisho. Huyu jamaa alikuwa mdeadly.
Ukapewa hadi jina yake.
Ukapata jina yake imagine. Unaitwa Otieno, Hatieno, Akinyi, Odhiambo.
Ina make sense.
Ina make sense. Juu saa hizi unajua watu wameingia kwa western culture sasa wanapata na jina Timothy, Delon
Timothy ni jina ya Bible.
ya Bible. Sasa nakwambia sasa hizi tumeacha zile jina zetu za Moshadha. Ukipata ukiita mzee jina Moshadha bwana, unaweza kosana vibaya sana.
Pata mtu anaitwa nani? Jina Trevor.
Anakasirika.
Ah, Trevor ni jina ya majuu.
Trevor na ukimwangalia anakaa this. Au anakaa Odhiambo. Unaona? Hiyo tume nini?
Name pia mtoto jina na sura.
Peana sura yake.
Siku sura inakaa fulani na umemwita Rihanna bana.
Watu warudi pia kwa culture zao waangalie venye vitu zinaenda. Watu kitambo kuwa na ufucking fucking hizi menye saizi ziko.
Nini? Kiaje.
Saizi dunia imechange tu.
Na si lazima kuwe na change. Si change inaonyesha growth.
Imechange vibaya. Ija change na positive way, imechange na negative way. Design minds za watu ziko influenced differently.
Generations tu ndo zimechange. Ama tuko end times.
As at sea and times information ndo tunapasiwa ndo bad information.
Aje.
Like unajua sisi ni wase tunatoka Kenya, si ndio? Tunafaa tu handle Kenya vile, tunafaa tu handle Kenya kulingana na vile tunaishi huku. But unapata msee anataka kuhandle Kenya design ya majuu. Au unashinda like
Si for improvement.
z.
Maybe hiyo kitu inasaidia.
Haja gani mkoloni akikuja hapa atucolonize na bado unaenda kumwambia badala tu create vitu zetu wenyewe, tuende tuambie hizi ndio vitu tuende tuseme tu depend kwa nyinyi juu tumefanya kitu fulani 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 fulani, tumeinvent kitu fulani. But sasa unapelekea inventor wako the same shit, enda na upgrade tu
Ni kitu yako.
kitu yake, ana upgrade kitu yake, alafu tena anakupata na kurudisha, hebu enda wa test hivi, anatoa tu kitu kidogo, anasema, "Ah, enda ufanye hivi."
Jaribu jaribu.
Other than unajua Egypt ilikuwa great juu ya their own ideas.
Basi pia walikuwa na resources.
Tuko na resources But hatuna idea saa hizi.
Ai, tuko na ideas bana.
Hakuna idea tuko nayo.
Tuko na ideas, tuko na ideas, hatuna resources.
Unadhani hizo ideas zingekuwa ungedhani tuko na resources mingi sana Kenya everywhere.
Resources gani?
Ni vile tu hatuna sisi ni wapumbavu.
Jiongelelee.
Unadhani Singapore tulikuwa tuko more developed than Singapore.
Mbona mna compare na Singapore?
Nini ilienda mbaya?
Mbona mna compare Kenya?
Juu alikuja benchmarking huko. Hiyo ndio inakasirisha watu wengi sana.
Anyways,
Inakuwaje watu wanakuja ku benchmark alafu wanaenda kudevelop haraka kutuliko?
tukiingilia sasa tutakasirika tena times two.
Inaweza
Watu wachukue kadi bana.
manze
Alafu ukishachukua kadi ukumbuke una subscribe hapo hivi.
subscribe manze na ucomment.
Una share bana.
Comment na mshare. Juu this time tunataka kuja na stingo fulani Wising Arm.
Alafu
Wising Arm, but wa subscribe na wa share.
Utawaambia baadaye
Itawaambia baadaye kwa the next episode.
episode. But stay tuned in.
Tutapelekana watakuwa surprised. Na mariba moto moto tu.
Mastori.